Wanasayansi nchini Uingereza wameshindwa kupata chanjo ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19 baada ya majaribio ya chanjo hiyo iliyofanyika nchini Uingereza hivi karibuni kushindwa kutoa matokeo mazuri. Uingereza ina jumla ya wagonjwa 143,000 wanaougua ugonjwa wa coronavirus COVID-19, huku hakuna hata mgonjwa mmoja aliyepona ugonjwa wa coronavirus COVID-19 nchini Uingereza na wagonjwa 19,506 wakifariki dunia. Wanasayansi hao sasa wamekuja na mapendekezo ya majaribio ya chanjo hiyo kufanyika katika bara la Afrika, huku wakipendekeza kwamba majaribio hayo yanapaswa kufanyika nchini Kenya. Hata hivyo, Kenya ina wagonjwa 336 wanaougua ugonjwa wa coronavirus COVID-19 na wagonjwa 95 wakipona ugonjwa wa coronavirus COVID-19, huku wagonjwa 14 wakifariki dunia kutokana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Hii ni mara ya pili kwa wanasayansi kutoka Ulaya kupendekeza ugonjwa wa coronavirus uweze kufanyiwa chanjo yake katika bara la Afrika. Wanasayansi wa kwanza walikuwa kutoka nchini Ufaransa waliokuja na mapendekezo kwamba majaribio ya chanjo ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19 inapaswa ifanyike katika bara la Afrika. Hata hivyo, bara la Afrika lilikuja juu na kupinga vikali tabia ya wanasayansi kutoka Ulaya kutaka bara la Afrika kuwa maabara ya matibabu, huku bara la Ulaya likiongoza kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wanaougua ugonjwa wa coronavirus ukilinganisha na bara la Afrika. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, kumbuka unaitizama ATV Africa ikikuletea dondoo mbalimbali kutokana na ugonjwa wa coronavirus katika maeneo mbalimbali ya bara la Afrika. Unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukacomment na ukaacha maoni yako katika ukurasa wetu, ukashare na ukalike ili uweze kuwa karibu zaidi na habari zetu. Kumbuka ATV Africa ni mtandao wa Afrika unaokuletea habari za Afrika kutoka maeneo mbalimbali bara la Afrika. Ifanye ATV Africa kuwa mtandao wako popote pale utakapokuwa ukisubscribe, utaweza kuwa karibu na sisi zaidi. Karibu sana mtazamaji wetu mara nyingine tutakapokuletea dondoo zingine za kutokana na ugonjwa wa coronavirus katika maeneo mbalimbali ya bara.